Televisheni na mitandao. Karibuni sana.
Naomba tukae. Mheshimiwa Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, Ndugu Kusiluka, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mtaka, waheshimiwa wakuu wa mikoa wengine mliopo, ndugu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu makatibu wakuu mliopo, ndugu makatibu tawala mlio hapa leo, Kamishna wa Tume ya Maadili Mheshimiwa Mwangesi, viongozi wengine wa serikali mliopo, viongozi wetu wa dini mliopo, viongozi wa vyama vya siasa wakiongozwa na baba yetu Mzee Mangula, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kwa kuungana na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa yote anayotujalia. Aidha, nipende pia kutumia fursa hii kuungana na walionitangulia kuzungumza kuwapongeza viongozi mlio hapa leo, lakini wote mlioteuliwa katika nafasi hii. Hongereni sana. Lakini wakati nawapongeza, ningependa pia mtambue kwamba kama walivyosema walionitangulia, majukumu yaliyo mbele yenu ni makubwa mno. Ni makubwa mno na wote tunawatizama nyinyi. Wametangulia kusema kwamba makatibu tawala wa mikoa mnakwenda kuwa washauri wakuu wa mikoa na pia viongozi wa sekretarieti za mikoa na pia ni makatibu wa kamati za usalama za mikoa. Sasa majukumu hayo matatu ni makubwa mno na yote mnakwenda kusimama nayo nyinyi. Ni washauri wakubwa wakuu wenu wa mikoa, makatibu wa kamati za usalama za mikoa na pia ni viongozi wa sekretariat za mikoa. Halikadhalika, makatibu tawala wa mikoa ni watendaji wakuu wa serikali katika mkoa. Kwa hiyo nyinyi ni wasimamizi wa shughuli zote za kiutendaji katika mikoa yenu. Vile vile nyinyi ni maafisa masuuli wa mikoa na wakuu wa utumishi wa umma kwenye mikoa yenu. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kwenda kuifanya huko mwendako. Hii maana yake ni kwamba watumishi wote wa serikali katika mikoa yenu wapo chini yenu, na shughuli ya kuongoza au kuchunga watumishi wa serikali ni shughuli kubwa, kwa sababu tunajua yanayotendeka huko mikoani na watumishi wa serikali. Sasa wakifanya vyema ni nyinyi, wakifanya vibaya ni nyinyi. Kwa hiyo mna shughuli nzuri huko ya kwenda kufanya. Lakini zaidi ya hapo, nyinyi ni kiungo muhimu kati ya serikali za mitaa na serikali kuu, makatibu tawala wa mikoa, watendaji wote wa wilaya, wale madedi, nyinyi ndio viongozi wao, wanakutizameni nyinyi na nyinyi ndio wachungaji wa madedi. Kwa hiyo matumizi mazuri yakitokea huko ni nyinyi makatibu tawala, yakiwa mabaya ni nyinyi makatibu wa tawala. Yakifata sheria tunazozisema 10% iende kwa makundi haya, haikuenda, ni nyinyi mmesimamia vibaya. Tukisema 40% ya mapato ya halmashauri yaende kwenye maendeleo, haikwenda, ni nyinyi mmesimamia vibaya. Kwa hiyo mna kazi kubwa kidogo ya kwenda kufanya. Lakini kama alivyosema Waziri Mkuu, darasa linakuja, mtakwenda kuelezwa kwa urefu kuhusu hayo.
Nizungumze kidogo kuhusu asilimia 46 ya wanawake. Hapa tumefanya affirmative action, lakini si tu affirmative action. Nimefanya hivi nikijua kwamba wanawake mna uwezo mkubwa wa kwenda kuifanya kazi hii. Hamna sababu ya kwenda kuwa wanyonge. Kwa hiyo nimewaweka asilimia 46 kwa makusudi, kwa sababu huko mnakokwenda kunatakiwa uadilifu, utendaji uliosimama vizuri, uaminifu, lakini na unyenyekevu kwa watu, sio kwa mabosi zenu tu, kwa watu pia, wananchi wa kawaida. Na kazi hii wanawake mnaifanya vizuri sana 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 sana, tukilinganisha na walipokuwa marasi wengi wanaume. Sasa huu ni mtihani kwenu, tuone sasa mabadiliko au tofauti itakayojitokeza. Walipokuwa marasi wengi wanaume na sasa hivi mko karibu sawa kwa sawa, tuone impact ya hilo. Kama hakuna impact, basi tunaweza kuamua vinginevyo huko mbele, lakini msije mkapiga kelele. Lakini upande wa pili ni kwa wakuu wa mikoa wanaume, na hapa nataka niite mikoa, kila mkuu wa mkoa asimame na rasi wake, tuone pea zilivyosimama. Na nianze na Arusha. Arusha ni okay na Kihamia. Angalau hii pea iko moderate. Dar es Salaam, Makala, aha, na Rugwa. Kuna moderation lakini Makala yuko juu kidogo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia yanavyokwenda. Dodoma, Mtaka na nani? Aha, Mtaka na Fatuma. Pwani, Tumbo na nani? Mkuu wa mkoa wa Pwani hayupo? Anaumwa? Ni nani vile? Abubakar. Abubakar, okay. Morogoro. Morogoro aliyesimama ni DC au ni Shigela yuko wapi? Mfupi sana sikuoni, umejificha nyuma ya kamera. Kwa hiyo ni Shigela na Mtunguja, si ndio? Haya. Iringa? Aha. Wow. Ehe. Haya. Alafu Ruvuma. Ruvuma ni Buge na nani? Nani kule nyuma? Ah, okay. Na we jeshi pia? Huyo wa nyuma sio jeshi. Mkuu wa mkoa wa jeshi. Haya, sawa. Mtwara jeshi na nani? Rasi wa Mtwara. Ni nani unaitwa? Ah, okay, we ndio Malela. Okay, sawa. Tanga. Malima na nani? Ah, ni wewe Pili. Sawa. Kilimanjaro. Shekilage na Kagaigai. Mwanza. Kibiriti na petroli. Haya. Kagera. Jeshi na nani? Aha, Kamuzora. Okay, haya. Simiyu. Kafulila na nani Simiyu? Aha, sawa. Shinyanga. Aha. Geita. Kigoma. Aha, Mchata na nyinyi mmezoeana. Haya, asante. Rukwa. Bouncer. Haya. Katavi. Rasi na mama ndio mkuu wa mkoa, si ndio? Oh, sawa. Manyara. Nyerere na Mputila. Mtapula. Haya. Njombe. Engineer. Aha. Sawa. Tabora. Hapi na Makungu. Sawa. Mara.
Okay, sawa. Mbeya. Aya. Lindi. Patamu sana. Sawa. Songwe. Songwe Mgumba na nani? Nani unaitwa? Sana haya. Singida. Aya. Nimewasimamisha nione mambo yatakavyokwenda kuwa huko. Kama ni msomi mzuri wa sociology, sura zinakwambia kutakuwa na nini huko. Na ndio maana vosimama mkuu wa mkoa wa Mwanza na rasi wake, nikasema kibiriti na petroli. Huyu huku Ngusa mkimya, lakini ana zake. Yule kule mripukaji. Kwa sasa sijui kutakuwaje huko, lakini tunawaangalia. Ile mikoa ambayo kuna wanawake kwa wanawake, ile bibi usinibabaishe nisije nikaisikia pale. Nyinyi sio wanawake, ni mkuu wa mkoa na rasi wako, na hamna sababu ya kwenda kupapurana huko. Mkenda mkifanya hivyo mnanitia aibu mimi. Manake yatakayosemwa ndiyo shughuli ya wanawake. Tulijua tu wanawake wawili hawakai pamoja. Why msikae pamoja? Mbona mnaolewa wawili mnakaa pamoja? Why not kwenye kazi msikae pamoja? Kwa hiyo muende mkachape kazi wanawake kwa wanawake. Hiyo mikoa naitegemea sana. Nione impact ya kuweka wanawake wawili mkoa mmoja. Kazi ziende, spidi iende. Nataka kuona hiyo result. Wakuu wa mikoa waliowekewa marasi wanawake hawa ni wafanyakazi, ni maofisa, ni wasomi, ni kila kitu kama mlivyonyie. Sasa mkienda huko usinibabaishe, wewe si mwanamke tu. Aliyekwambia nani mwanamke ni tu? Wewe ulizaliwa na nani? Ulikuzwa na nani? Na sasa hivi unatunzwa na nani? Aliyekufanya uitwe baba ni nani? Kwa hiyo mambo ya kwenda kudharauliana yasiwepo. Tumeweka asilimia karibu zinalingana, kafanyeni kazi. Nchi hii itachangiwa na kila mtu, kila Mtanzania. Nilishawahi kusema, wa jinsia yoyote, wa imani yoyote, wa itikadi yoyote ataingia na kuchangia nchi hii. Lakini pia kwa ule mkoa ambao mkuu wa mkoa ni Queen. Queen yuko wapi? Mkoa gani wa Iringa? Tuna experience ya Kilimanjaro. Tulipomweka Mghwira walimpa shida sana madisi wake. Wakina nani, Agnes, simama. Agnes ambaye sasa nimekupandisha kwa mkuu wa mkoa. Lakini kule mlimpa shida sana. After all, wewe sio mwenzetu. Kwanza ulitoka wapi? Aliyekuleta hapa amekosea. Rais huwa hakosei. Tunawavuta hao kutoka vyama vingine waingie, nao ni Watanzania. Na kila tunayehisi ana mchango wa kutoa tutamuingiza. Kwa hiyo muende mkafanye kazi wote sawa kwa sawa, mkaheshimiane, mushikane, mjenge ushirikiano, mpendane. Na ninaposema mpendane, wakuu wa mikoa na warasi wanawake kwa wanaume, sikusudii yale. Nakusudia mkapendane kwenye kazi, mchape kazi. Mkienda mkifanya yenu, vyombo vinakutizameni, mimi langu ni maamuzi. Kwa hiyo naomba sana mkashirikiane, mfanye kazi, wananchi wanawategemea. Wananchi wanatarajia mengi. Tulipita kusema mengi, tukaahidi mengi, na wakwenda kuyatenda hayo ni nyie. Kuna wale ambao tumewabadilisha vituo. Tumewabadilisha si kwamba mlitenda mabaya kwenye vituo mlivyotoka, lakini kubadilika ndiyo kukuza nini uzoefu, lakini pia kunakupa hamasa ya kwenda kufanya kazi eneo jingine, kusoma zaidi, kujifunza zaidi. Ukikaa pale pale umezoea, hutafanya vizuri. Na ndio maana tumewabadilisha badilisha ili muende mkatumikie kwengine. Na yale ya kule unakotoka, kama ulikuwa mchapaji mzuri, kama ulikuwa nini kule unaacha, unakwenda na mazingira mapya. Unakokwenda huku bado hawakujui, nenda na mazuri, acha mabaya yale kule ulikotoka. Na ndio maana tumewabadilisha. Kuna ambao hawakuwa kwenye position yoyote, lakini tumeona wanafaa, tukawaibua. Mmeingia huko, kaonesheni kwamba mlikwenda kupumzika, sasa mnakwenda kuchapa kazi. Kina Batilda na wenzio, nendeni kafanyeni kazi, onesheni mnaweza kufanya kazi. Nimelaumiwa sana, huyu alikuwa balozi, kwa nini kamshusha? Hukushushwa. Urasi ni dhamana kubwa, nenda kafanye kazi. Kwa kama ilivyosema, kuna matarajio mengi wananchi wanatusubiri. Kwa hiyo tunatarajia mtakwenda kuwa washauri wazuri, lakini mtakwenda kusimamia kuwahudumia watu kwa vizuri. Mnakokwenda kuna mazonge mengi ya watu. Kama serikali tumejitahidi sana awamu kwa awamu kupunguza shida za wananchi, lakini kwa sababu wananchi wanazaliwa wanaongezeka na shida hazitaondoka, bado zipo. Lakini kuna migogoro kama alivyosema makamu wa rais, hiyo ipo siku zote, haiishi, haiondoki. Kwanza migogoro ya mirathi. Kuna mivutano mikubwa sana na migogoro mingi sana ya mirathi kule chini kwa wananchi, na wanaolia na mirathi ni wanawake zaidi. Nendeni kasimamieni haki kama sheria zinavyosema. Kuna wengine mirathi yao inasimamiwa kidini, nendeni kasimame na viongozi wa dini wakuelekezeni mirathi yao inasimamiwaje. Wengine kiserikali, simameni na sheria zetu, wakuelekezeni mirathi yao inakwendaje. Lakini migogoro mingine ni ya ardhi. Kuna migogoro mingi sana ya ardhi. Tumefanya mabadiliko makubwa sana, tumeondosha kwa kiasi kikubwa, lakini bado migogoro ya ardhi ipo. Nendeni kasimamieni. Sitavumilia kusikia rasi mkuu wa mkoa naye kenda kajiingiza kwenye mgogoro wa ardhi. Kaingia kwenye mkoa kakuta ardhi ya watu wenyewe wapo, kajimilikisha, anaitumia yeye, anaacha watu wanalalamika. Hapana, umepelekwa kwa kazi maalum, usiende kujishirikisha kwenye migogoro ya ardhi. Nilikuwa na mgogoro mmoja Tanganyika kule, DC kenda kajimilikisha maeka kadhaa, kalima, Mungu kamuitikia, anatakiwa kulipa sesi, anapitisha mazao, halipi. Sasa DC huyu unamwacha wa nini? Kwa hiyo mkuu wa mkoa rasi atakaye kwenda kujiingiza kwenye hayo, basi vyombo vipo vina macho vitaona. Lakini la tatu, uafisa masuli katika mikoa yenu. Nendeni kasimamieni matumizi ya serikali. Lakini sio tu matumizi ya serikali, matumizi mazuri ya serikali. Kama kuna miradi, miradi iendane na thamani ya fedha inayotumika. Tumechoka kufika pale unafungua mradi, rais inabidi ndio asimame sasa akahesabu matofali na mabati, aone kwamba hiyo thamani inaendana kweli na pesa iliyotajwa hiyo. Sasa Rais marehemu aliyeondoka, Mungu amlaze mahali pema, alikuwa na huo ujuzi wa kwenda na kuhesabu mabati 1 2 3 4, matofali 1 2 3 4, na nini kingine kimetiwa, haifiki hii pesa iliyotajwa hapa. Rais, mimi sina huo ujuzi. Mimi ujuzi wangu ni magrafi ya uchumi, nenda shuka rudi, nenda hivyo, ndio ujuzi wangu, si ujuzi wa kuhesabu construction engineering, huko sio kwangu. Jicho langu ni nyinyi wakuu wa mikoa na marasi. Sasa nendeni kasimamieni hayo. Nilisema hapa kwamba nyinyi ndio viungo wa serikali za mitaa na serikali kuu. Taarifa zote za huko tunazitegemea kutoka kwenu, na ni wajibu wenu kuleta taarifa zilizo sahihi. Lakini nikisema hivyo, sina maana kwamba kazi hii nitawaachia peke yenu. Mjue kila niliyemteua ana mtu nyuma anamfata na humjui ni nani. Kwa hiyo nenda kafanye kazi, ujue na jicho linakuangalia huko.
na sitanii kwenye hili. Utumishi wa umma kwenye mikoa, mambo ya ajabu ajabu yanafanyika huko, nyehamisho za ovyo ovyo, watu hawapandishwi vyeo, upendeleo uliokithiri. Nendeni karekebisheni. Kila mtumishi apate haki yake kama sheria za ajira zinavyosema. Kama amefikia kupanda cheo apandishwe cheo, amefikia sijui kufanyaje iwe hivyo, anastahiki hiki apate. Kuna uonevu mkubwa huko mikoani, mkubwa sana, lakini pia kuna uzembe mkubwa. Ukipitia mafaili ya utumishi, watu wanajifanyia wanavyotaka huko mikoani. Mtu anaweza kakaa wiki mbili hayuko kazini, akija akihukumiwa huku, tume ya utumishi imetoa hukumu tayari, rufaa zinaanza. Ulipokaa wiki mbili huko kazini ulitarajia nini? Kwa kuna mambo kama hayo mengi mengi yanaendelea huko mikoani. Wakuu wa mikoa wapo, marasi wapo na wengine wapo, lakini mambo yanaendelea. Sasa nitakapopokea tena faili za aina hiyo, watu wanakata rufaa za kipumbavu pumbavu kwamba hakuwepo kazini, kafanya makosa kazini nini, anahukumiwa, bado anakata rufaa. Mimi na nyinyi. Nadhani mengi yatasemwa kule kwenye darasa lenu, lakini niseme kwamba tunatarajia ubunifu wenu wa kiwango cha juu katika kujenga uchumi wa nchi hii. Nendeni kasimamieni chumi za mikoa yenu. Na kwenye chumi ni mapato na matumizi. Kwenye ukusanyaji wa mapato, fanyeni enforcement of law, sio enforcement nyingine, task force enforcement, enforcement of law. Sheria zipo zinazoelekeza ukusanyaji wa mapato kwenye maeneo yenu, zifateni sheria. Msiende kufuata vifua vyenu na mioyo yenu inavyokuambieni. Sheria zipo, nendeni fuateni sheria. Lakini upande wa pili tunasema tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Nendeni kasimamieni uchumi wa viwanda kwa kutenga maeneo, wawekezaji waje, tengezeni maeneo yenu vizuri, yawepo maji, uwepo umeme, njia zipitike, ili wenye viwanda wakiomba. Kuna uhaba sasa hivi wa ardhi. Mwekezaji anaweza kuja akasubiri ardhi akakaa muda mrefu, hakuna ardhi. Na sio kwamba hakuna, zipo, hazijawekewa mikakati, hazijapimwa, hazijawekewa miundombinu. Kwa mwekezaji unapompeleka sasa, kule hapana. Lakini akija vitu vyote vipo, atakaa na afanye uzalishaji na uchumi wetu ukue. Nendeni kaendelezeni maeneo yenu ya viwanda. Lakini katika mikoa yenu pia kuna taasisi nyingine kadhaa, akina TANESCO hao, akina TANROADS, TARURA, hao wote wako mikononi kwako, so long as wako kwenye mkoa wako. Simamia kazi zao, nenda nao. Kuna miradi maalum, kwa mfano miradi ya uendelezaji miji ile. Mara nyingi wanaoongoza ile miradi wanajifanya untouchable, kwamba hii pesa bwana, nimekuja maalumu mradi wa uendelezaji miji, mkuu wa mkoa, hii sio kazi yako, mkuu wa wilaya haukuhusu, niacheni nifanye kazi yangu. Unakuhusuni. Na angalieni mpaka matumizi yanayofanyika huko chini. Kila mradi kama nilivyokuambieni wakuu wa mikoa, kila mradi ulioko ndani ya mkoa wako ni wako. Hakikisha unajua mkataba wake, unajua unavyoendeshwa, matumizi ya fedha, wapi umekwama, utupe taarifa kamili. Kwa kila mradi ni wa kwenu. Labda sasa niseme ya ujumla, kama nilivyosema mwanzo, kuzingatia sheria na taratibu katika utendaji kazi wenu, na kwamba mtafanikiwa tu mkenda mkifanya kazi na watu. Mkenda mkijipandisha kule kwenye ceiling huko, mnaishi darini huko, watu hawawapati, hawawagusi, hamtafanikiwa. Mtafanikiwa mkifanya kazi na watu, kwa sababu anasema mafanikio yapo kwenye nini? Kwenye watu. Kwa nendeni mfanye kazi na watu. Lakini jingine kama nilivyosema, sheria Ila niliwaambia wakuu wa mikoa na leo nasema tena mbele ya marasi, matumizi ya sheria kwenye uendeshaji wa serikali, uendeshaji wa chombo chochote ni 70%. Kanuni, sheria, miongozo 70%. 30% ni moyo wako, utu wako unakuendekezaje kwenye hilo jambo. Kwa hiyo muende mkafate sheria, flexibility iwepo, na sio flexibility kwenye ufisadi, hapana. Flexibility kwenye maendeleo. Kuna jambo limebanwa na sheria, lakini una njia ya kuwa flexible, fanya ili jambo la maendeleo liende. Lakini unang'ang'ana hapa, sheria inasema hivi, huwezi kwenda. Hapana, sheria inasema hivi. Wakati huyo mtu ameshajitoa alikojitoa, amekuja na mtaji wake kwenye mkoa wako, anataka kuwekeza, umeng'ang'ana na sheria. Flexibility lazima iwepo. 30% utu na flexibility. Lakini pia swala jingine, ushirikiano na maelewano baina yenu nilishazungumza, lakini na baina mtakao wakuta kule ndani ya mikoa yenu. Mnakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio ilani tunayoitekeleza. Hata huo umetoka chama gani, wapi wapi, unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama sio itikadi yako, lakini unatekeleza ilani. As long as umesimama pale na kuapa yale yote uliyoyasema, unatekeleza ilani hiyo. Wenye ilani mtawakuta kule katika ngazi zenu. Kuna chama kwenye mikoa, kuna chama kwenye wilaya. Nendeni kafanyeni nao kazi. Kafanyeni nao kazi. Watajifanya wengine, mimi niko neutral bwana, chama huko mi serikali bwana, mimi sina chama hapa. Nafanya. Unatekeleza ilani yake. Lazima aje akuulize, lazima aje akuhimize akiona kuna lega lega. Kwa nendeni kafanyeni nao kazi. Nimesema aliposema habari ya mazingira nikapiga makofi. Alipokuwa waziri wa fedha sijawahi kumsikia kusema mazingira. Sijawahi. Lakini wanasema lile lile mwanga pe mtoto ale. Nilitafuta fedha za mazingira kwa donors, akazikalia miaka hiyo. Sema hii fedha bwana haikusainiwa kwa taratibu za sasa hivi. Hii fedha bwana mazingira haionekani kama leo. Kachungeni mazingira, nami naungana naye. Na ulisimamie kwa kiwango cha juu mheshimiwa. Nendeni kasimamieni mazingira yetu ya Tanzania. Kasimamieni mazingira kwa sababu mazingira ndio uhai wetu. Na ni imani yangu kwamba Mwigulu yupo hapa, hayupo? Na nimeonaona dalili kwamba zile fedha sasa zinakwenda kwa waziri akazifanyia.